أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu min dhalika. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, leo mada ambayo tutazungumzia ni mada hal yajuzu taallumu sihr, hal yajuzu taallumu sihr, je, inajuzu kujifunza uchawi? Je, inajuzu kujifunza uchawi? Ndio mada yetu. Na makini jambo hili, na kuna watu wanaambiwa na mashetani, nataka huyu awe mganga, nataka awe make uganga, makusudi hapo uganga wa kichawi. Na mashetani ndio wale wachimba mizuka, ni uganga wa kichawi kichawi tu. Ndio wanafunza hata kuwanga, wanafunza vitu gani mashetani. Sasa ndio nasema kwamba je, inajuzu kujifunza uchawi? Jibu lake haijuzu, haijuzu kujifunza uchawi, ndio jibu lake kwa dalili hii ambayo nitaitoa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema katika sura Al-Baqara aya ya 102, aya ya 102, Allah anasemaje? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fala takfur. Unaona, hii aya ndio inatuambia kama kujifunza uchawi ni haramu, haijuzu kujifunza uchawi. Allah anatupa habari, anasema kwamba Mayahudi walifata yale walikuwa naambiwa na mashaitani, kama Nabii Suleimani alikuwa mchawi. Anamtakasa Nabii Suleimani. Nabii Suleimani hakuwa mchawi. Allah akatoa neno kafara, wa makafara Suleiman, kwa sababu kujifunza uchawi ni ukafiri. Ndio maana akatumia wa makafara Suleiman. Suleimani hakuwa kafiri kwa kuwafunza watu uchawi. Walakina shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio ni makafiri. Walikuwa wanawafunza watu uchawi, alafu wakazulia kama Nabii Suleimani ndio kawafunza huyo uchawi. Mashaitani wakazulia kama huyo uchawi ni wa Nabii Suleimani. Allah ndo anamtakasa Nabii Suleimani na akuwafunza uchawi, kwa sababu kuwafunza watu uchawi ni ukafiri, na Nabii Suleimani hawezi kuwa kafiri. Walakina shayatina kafaru yualimuna nasa sihr, au mashaitani ndio walikuwa makafiri, ama mashaitani ya kijini, mashaitani ya kijini ndio walikuwa ni makafiri, walikuwa wanawafunza watu uchawi. Unaona? Wanafunza watu uchawi. Ala katumia neno kafara. Wama yuallimani min ahadi, aya ikaendelea. Wama unzila ala almalakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula. Na ule uchawi ambao unatumika na malaika wawili. Kuna uchawi Allah kawatuma malaika wawili, sababu Mwenyezi Mungu hapa duniani ametia mitihani ile ule atakaipasi aende peponi, na ule atakayefeni, ule atakayeshindwa aende motoni. Ndio maana akawapa uchawi wa wale wa malaika wawili Harut wa Maruti, ndio akawapa ndio majina Bibabila Haruta wa Maruti, ndio majina ya malaika. Hao malaika walipokuja wama yuallimani min ahadin hatta yaqula, walikuwa mfunzi yoyote uchawi. Sababu Allah akawaambia nenda kwa wapi, ni mtihani kwao, huyu uchawi pelekee. Walikuwa hawamfunzi wote hao malaika wawili, hawamfunzi yoyote mpaka waseme huyu uchawi tumeucha ni mtihani kwenu, Allah katutuma kuwa ni mtihani kwenu. Ule atakayekuwa tumfunze anakuwa kafiri. Unaona atakayekataa amefaulu. Ndio malaika wamekuja kwa kuwafunza. Sasa mtihani wa Allah. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa mitihani ya mashetani ya kijini. Kila mwanadamu kuna shetani ya kijini. Kwa atamjaribu huyo shetani wa kijini, akimshinda, ukimshinda uende peponi, akikushinda uende motoni. Na mtihani tena Allah akatuletea ni uchawi. Walikuwa hao malaika hawamfunzi yoyote mpaka waambie watu ukikubali kufunza, ukikubali kufunza huyu uchawi. Tumetumwa na Allah ndo katutuma. Ana kitu kwa sharti imetuambia kwanza mwambie kama atakaye usoma uchawi anakuwa kafiri. Hapana kurogana, kusoma tu unakuwa kafiri. Kusoma tu, kujua uchawi, kufunza uchawi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, uchawi ni hivi ni hivi. Ukikubali tu unakuwa kafiri. Unakuwa kafiri. Sasa unaona wanadamu kuna pako wanadamu kuna wema na wabaya. Wale wazuri mimi sikubali kuwa kafiri. Wale wazuri wakakataa. Wale wazuri wakachikatalia, wale wacha Mungu wakakataa, wale waaminifu wakakataa. Sikubali kuwa kafiri, wakakataa. Unaona? Kwa sababu lakini wale wabaya wabaya wakakubali, wakawa wanawafunza, maana wanataka dunia. Na mchawi kawaida anataka zake dunia, akhira hana hamna. Hata wapiga vipando, wapiga ramli, wachimba mizuka, wanajua kama mi akhira hawana fungu, wanafahamu kama akhira hawana fungu. Ndio maana utaona dunia yao wanakula hivi, wanafanya hivi, basi wanajua kama akhira hawana fungu. Sasa kujifunza uchawi ni haramu, haijuzu kujifunza uchawi kwa dalili hii na dalili ikipatikana, zile tofauti za wanavyoni kila mtu anazitupaga, sababu hata wenyewe pekee nimesema wanavyoni, mkipata dalili kauli yangu ipigeni kwenye ukuta, mchukue ile dalili. Mkipata dalili ya Qur'ani, mkipata dalili ya hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mkipata dalili maneno yangu pigeni kwenye ukuta, mchukue hiyo dalili. Sasa dalili ikipatikana, maneno wanavyoni wote yanapigwa mkasi, tunachukua hii dalili. Ndio maana kujifunza uchawi, Taalum sihr maki haram. Kujifunza uchawi ni haram, haijuzu kujifunza uchawi kwa dalili hii. Unaona? Dalili ambayo nimeitoa hii inatosha kama ni ukafiri. Na hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man ata arrafan au kahinan fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ule atakawaendea hao wachawi hao arafa na wale ambao wanafanya vitendo cha uchawi bila kutumia jini. Kahinan ni wale ambao wanatumia mauchawi uchawi kwa kutumia jini.
Kuna wale wanatumia mauchawi sio kwa jini, na wale wanatumia mauchawi sio kwa kutumia jini, Wote hao ni makafiri. Kuwaendea tu we ni kafiri, Kuwaendea tu kawaendea we ni kafiri. Alafu wakikwambia maneno fulani fulani ukayakataa, siku 40 Mwenyezi Mungu sala yako akubali. Siku 40 Allah sala yako akubali. Ndio maana tuache kuwaendea hao hao wapiga vipana, piga ramli, wapiga ramli, wachawi, wachimba mizuka, tuache kuwaendea. Nafikiri ndio madangu ni fupi hiyo tumetoa kwamba kujifunza uchawi ni haramu, haijuzu kwa Muislamu, kwa yoyote tu kujifunza uchawi ni haramu. Sawa, anasema mimi najifunza tu lakini mimi sirogani. Kujifunza tu hata bila kurogana unakuwa kafiri. Kujifunza tu wenyewe peke tu bila kurogana unakuwa kafiri, kufuatana na hii dalili. So unasikia, walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihr. Ni makafiri, lakini mashaitani wa kijini walimkufuru Mola wao, walikuwa ni makafiri. Ukafiri wao unapatikana kwa kitu gani? Kwa kuwafunza watu uchawi. Wanawafunza watu uchawi na mpaka hivi hawa mashaitani wa kijini ndio wanawafunza watu kuanga. Mwanadamu kwa hajui kupotea, hajui. Akili mashetani wanafunza kuanga, kuroga, kumroga mtu nafanya hivi, haya mashetani. Yuallimuna nasa sihr. Walikuwa wanafunza watu mauchawi, hawa mashetani. Unaona? Sasa ndio maana kujifunza uchawi na wale malaika wawili walipoteremka na ule uchawi walikuwa kila ukitaka kumfunza yote wanamwambia ukikubali tukufunze uchawi unakuwa kafiri. Sababu tumetuma na Allah kwa ni mtihani kwenu. Ukikubali tukufunza unakuwa kafiri, unaenda motoni. Na ukikataa unakuwa Muislamu, mcha Mungu, mtu mzuri. Ndio kwa walikuwa kuwabainisha hivyo wale malaika wawili, kwa sababu walitumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu arehema, kwa ni mtihani, wapeleke mtihani huyo. Maana kama vile mtihani ana maana wale malaika walikuwa wanatuletea mtihani kwa ule uchawi. Kama vile mitihani iko mingi sana Allah kaileta. Mitihani iko mingi sana hapa duniani kaileta. So sema mbona Allah ameleta uchawi kwa sababu gani? Kwa sababu ameumba nini vitu hizi pombe, hizi bangi nini? Si yeye ndo na miti yake anayotesha. Hizi pombe si yeye ndo anaotesha. Mungu anaotesha vyote hivi ni fitina kwetu. Uchawi kauleta na wale malaika ni fitina kwetu. Vingi sana Allah kavileta kwa ni fitina. Tuone nani atakaye pasi vile vya fitina viache, afate vile visiko vya fitina. Ndio mtihani huyo inshallah. Tunaishia hapo. Allah tujalie katika haya tumezungumza, ayateka taifa yetu ili tutekeleze na tuwafikishie wengine inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.